Utumizi wa dawa za kulevya unapozidi kuongezeka nchini kila kuchao, shirika la NACADA na maafisa wa serikali ilifanya msako wa kuwanasa wauzaji wa shisha mjini Palazzo, eneo la Nyali, kaunti ya Mombasa, na kuwakamata washukiwa 38 pamoja na meneja na mmiliki wa nyumba sehemu hiyo ya burudani. Maafisa hao pia waliweza kukamata vyombo vya shisha 47 na viungo vya shisha 700.
We were able to apprehend 38 suspects, including the proprietor and the manager. In addition to that, we were able to collect over 47 shisha gongs. We were able to get over 700 shisha ingredients, which we will subject to an assessment at the government chemist to verify the actual contents of that shisha ingredients. I'd like to urge proprietors that the law is very clear. If you have an establishment, you need to operate your enterprise within the law. Shisha is banned. And as a multi-agency led by NACADA, we will not relent in our effort to ensure that the law is fully complied with.
Daktari Omwerika aliongeza kuwa sampuli walizozikusanya katika msako huo zitafanyiwa utafiti zaidi ili kubaini kesi ya washukiwa hao watakavyofunguliwa.
Our efforts to ensure that alcohol and drug abuse is diminished to the extent that it's no longer a threat to our society. Some of these dens are breeding grounds for criminal enterprise. Some of these places is where our young people get inducted into alcohol and drug abuse, and it has to be stopped. This is just a beginning of a very long journey. We are undertaking this in Mombasa. At the same time, we are also doing it in other jurisdictions. We are here to stay and ensure that the law has been abided with. We'll work close with the county to ensure that such places as this are licensed. And as you asked, this is a residential area. So we'll follow up with the county to understand the circumstances under which this establishment was licensed, if indeed the license that you were shown is authentic. And like I said, it has expired.
Omwerika alisema watashirikiana na serikali ya kaunti kuhakikisha kuwa utumizi wa pombe na dawa za kulevya utapungua hadi kiwango ambacho si tishio kwa jamii. Mary Kyalo, Undugu TV.